Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatufanyia katika maisha yetu. Mtumainie Mungu, msadiki Mwenyezi Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, anatenda. Unapomtumainia Mungu, anafungua njia. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Imani tu kwake Mwenyezi Mungu ndio itafanya kazi katika maisha yetu. Vita ni vingi, mambo ni mengi ambayo tunapitia, lakini tukiweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tutashangaa jinsi Mungu atakuokoa katika vitu vingi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Samueli wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ni ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Kulikuwa na mtu mmoja mjini Rama katika nchi ya milima ya Efraimu aitwaye Elkana wa kabila la Efraimu. Yeye alikuwa mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, wa mwana wa Tohu, mwana wa Sufu. Elkana alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana na wa pili Penina. Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Kila mwaka Elkana alisafiri kutoka Rama kwenda kuabudu na kumtambikia Mwenyezi Mungu wa majeshi kule Shilo. Huko watoto wawili wa kiume wa Eli, Hofni na Finehasi, walikuwa makuhani wa Mwenyezi Mungu. Kila wakati Elkana alipotoa dhabihu, alimpa mkewe Penina fungu moja la nyama ya tambiko na fungu moja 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 kwa watoto wake wa kiume na wa kike. Lakini Elkana alimpa Hana fungu moja, ingawa alikuwa anampenda sana. Na Mwenyezi Mungu hakuwa amemjalia watoto. Lakini Penina, mchokozi wa Hana, daima alikuwa akimkasirisha vikali na kumuudhi Hana kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakumjalia watoto. Mambo haya yaliendelea mwaka baada ya mwaka. Kila mara Hana alipokwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, Penina alimkasirisha Hana, hata ikawa Hana analia na kukataa kula chochote. Elkana mumewe kila mara alimuuliza, kwa nini unalia? Kwa nini hutaki kula? Kwa nini una huzuni moyoni mwako? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10 wa kiume? Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo, kumnyamazisha Penina. Kunyamazisha au kupambana na roho ya Penina. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, roho ya Penina iko alive. Roho ya Penina inatembea katika maisha yetu. Roho ya Penina husumbua watu. Roho ya Penina iko live katika familia zetu, katika mahali petu pa kazi, katika huduma, kule ambako tunatembea na kuishi. Mara nyingi tunakutana na roho ya Penina. Roho ya Penina ni roho ya aina gani? Roho ya uchokozi, roho ya kusema muone, kaone haka kamutu hakajafanikiwa vile nimefanikiwa, ama hakajabarikiwa vile nimebarikiwa, kanatupotezea nafasi na wakati.
Ni roho ya kujisikia sukari sana, kwamba unaona wewe uko vizuri kuliko watu wengine, kuona wewe umebarikiwa zaidi kuliko watu wengine. Na pia ni roho ya kuona, ya kujisikia kwamba ni wewe tu wa kupokea baraka, watu wengine hawafai, hawastahili kupokea baraka. Watu wengine hawastahili kupokea baraka. Hii roho ya Penina huvunja watu moyo. Ni roho ya kuvunja watu moyo. Ni roho ya kukata watu tamaa, kukatisha watu tamaa. Watu wanakata tamaa wanapokabiliwa na roho ya Penina. Ni roho ya kusumbua tu watu. Ukiuliza Penina, mbona unasumbuana na Ana? Ana amekosea nini? Hatampa jawabu. Hata kupa jawabu. Akuambia Ana amenifanyia hivi ndio maana namchokoza. Hana. Ni roho ya kutaka wewe utambulikane na wenzako wasitambulikane. Ni roho ya wivu fulani. Kuna kawivu fulani ambako kanaonekana ndani ya wakina Penina. Tunapoangalia kwenye somo letu leo, tumeambiwa kwamba kulikuwa na Elikana ambaye alikuwa na Ana mke mmoja, na mke wa pili alikuwa anaitwa Penina. Na neno la Mungu limekuwa clear kwamba Ana hakuwa na mtoto, Penina alikuwa na watoto. Na kila mwaka walisafiri kwenda kutoa sadaka, kwenda kumtambikia Mwenyezi Mungu. Na kila mwaka wanapoenda kutoa sadaka, mume wao ambaye ni Elikana aliwapa wote sadaka ya kuenda, dhabihu ya kuenda nayo kwenye altari. Penina alipewa yake, Ana alipewa yake. Elikana alikuwa anampenda sana Ana, ingawaje Mungu hakuwa amemjalia watoto. Sio makosa ya Ana kutokuwa na watoto, ni vile tu Mungu hajamjalia kwa wakati huo. Mungu hajafanya nini? Hajamjalia. Sasa sikiza kierere ya Penina. Lakini Penina, mchokozi wa Ana, daima alikuwa akimkasirisha vikali na kumuudhi Ana kwa kuwa Mwenyezi Mungu hakumjalia watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Penina alikuwa anamuudhi Ana kwa sababu Mwenyezi Mungu hajamjalia Ana watoto. Na kuuliza Penina, shida yako ni nini? Wewe ndio unatengeneza watoto ukiweka kwa tumbo ya Ana ya watu. Shida yako ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi ambao hujitokeza kutuchokoza kwa sababu hatuna kile ambacho wako nacho. Pengine tumesoma na pia wamesoma, lakini wamebarikiwa na kazi, sisi hatuna. Sasa unapata wanatuchokoza kwa sababu sisi hatuna kile ambacho wako nacho. Sio makosa yetu kukosa kazi, sio makosa yetu kukosa watoto, sio makosa yetu kukosa ndoa.
Mungu anajua mbona aliruhusu iwe hivyo. Mungu mwenyewe anajua mbona aliruhusu iwe hivyo. Sasa Penina badala ya kushughulika kulea watoto wake, anashughulika kumchokoza mwenzake, kumtukana kulingana na mapungufu ambayo ako nayo. Na kweli hana hakuwa na mtoto. Hasa hata ukimtukana mtoto wako ako wapi, inamaanisha unamtukana kitu ya ukweli. Mtu akikutukana hivyo jambo la ukweli, hata huna jibu, hauna cha kumwambia, unanyamaza tu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi watu wamekutusi wewe katika familia, pengine hata watoto wako. Anakuambia, unaambiwa uliringa na watoto unasomesha, wako kwa nyumba wote hawana ndoa, hawana kazi, ni wamepotelea kwa pombe. Angalau wetu wako na kazi, wako na ndoa, wako na nini. Unasikia watu wanakutukana, roho wakina Penina wanakutusi. Kuna hii spirit ya competition, kuna hii roho ya mashindano tu. Unashangaa watu wanashindania nini? Unashangaa watu wanafuatilia nini? Unashangaa nini kinasumbua watu? Wanakuwa tuna mashindano ambayo haiongezi chochote katika maisha yetu. Kama Mungu amekubariki, basi shukuru Mwenyezi Mungu na tulia na hizo baraka. Tulia na hizo baraka. Sio vizuri kuona mapungufu ya mtu mwingine na uanze kutumia kumtukana, kumtusi na kumtamkia vitu vibaya. Inaumiza. Tumsifu Yesu Kristo. Inaumiza. Wakina Penina kama wameshikilia nafasi za uongozi, utasikia vile wanaongea. Haezi kuwa, hata kama ni mwerevu, hata kama ako hivi, haezi, ni sisi tu. Mbona watakuongea vitu ambavyo sio mzuri? Lakini siku ya leo tunapambana na hiyo roho ya Penina. Maneno ya watu kuangalia madhaifu yetu, mapungufu yetu, ndio wanatumia kututukana, sio vizuri. Watu wanaangalia mapungufu yetu, wanaangalia kule ambako hatujafanya vizuri, ndio wanatumia kututukana, sio vizuri. Kwa hivyo kila wakati Penina alikuwa anamtusi nani? Ana. Mambo haya yaliendelea mwaka baada ya mwaka. Kila mara Ana alipokwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, Penina alimkasirisha Hana hata ikawa Hana analia na kukataa kula chochote. Matusi iliendelea, kutukanwa kuliendelea, mpaka Ana anaona hata hakuna haja ya kula chakula, hakuna haja ya kupata chochote, hakuna haja ya kula chochote. Kazi yake ni kulia. Analia kwa sababu gani? Analia kwa sababu huyu mtu amemwelezea, amemtukana tusi la ukweli. Huyu mtu amemwambia kitu ya ukweli kwamba huna watoto, ni ukweli hana. Ukweli hana. Sasa macho za Ana zilijaa machozi kila wakati. Jamani, wakina Penina, mbona mnatufanya tunashinda tukilia kila wakati?
Mbona mnatufanya tulie kila wakati? Machozi kila wakati, kututukana, kwani mmekuwa Mungu? Mmekuwa Mungu? Penina, mbona mnatukosesha amani? Mbona mnatukosesha amani? Mbona mnatutesa? Mara nyingi Ana sio wachokozi, wanakuanga tu wamenyamaza. Hata niliposoma somo, hakuna mahali Ana amemchokoza nani? Penina. Penina kamwanza. Penina kamwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu kimoja ambacho tunataka tujifunze kwa Penina ni hii. Penina 1 hakukosa kwenda kanisani, hakukosa kwenda kumtolea Mungu sadaka. Aliendelea kwenda kutoa sadaka. Aliendelea kwenda kusali. Tunapotukanwa na wakina Penina, tunapotukanwa na wakina Penina, usiame kanisa, usikataa kuja kwenye misa kwa sababu Penina amekutukana. No, kuja kanisani, njoo usali, endelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Ana hakusema na kuchukulia sheria nitakushtaki, au aseme ni vita wapigana na Penina, amwangushe kwa mfereji, amwangushe huko chini, afanye vituko. Hapana, alinyamaza. Alinyamaza. Na mtu ambaye amenyamaza na anaenda kanisani, inamaanisha alimwachia Mwenyezi Mungu. Alimwachia Mwenyezi Mungu. Jamani, wakina Penina ni watu wa kumwachia Mwenyezi Mungu. Ni watu wa kumwachia nani? Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu kapambane nao. Wanayonifanya sio mazuri. Matusi ambayo natukanwa sio mazuri, inaniumiza, lakini Mungu ninaleta wote mikononi mwako, ninakuachia. Watu wanakutukana na kudhulumu kazini. Watu wanaona kwamba wewe haujabarikiwa kiwango chao, kwa hivyo wanafungua mdomo na kuanza matusi. Wanaona kwamba wao sijui ndio wamebarikiwa zaidi, na wanaona wewe huwezi barikiwa. Ndio maana wanaongea, kwa sababu kama wanajua utabarikiwa hawangekuwa wanaongea hivyo. Eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Usifuatilie na kushikilia maneno ya kina Penina. Wacha Penina wakutukane na wangoje, tunaenda kuwanyamazisha. Penina ni lazima tukunyamazishe. Kumnyamazisha Penina, omba Mungu atende. Unapoomba na Mungu anapotenda, Penina ananyamaza kimya. Ana aliendelea kuomba. Ana aliendelea kumlilia Mwenyezi Mungu.
Ana aliendelea kumlilia Mwenyezi Mungu kwamba Mungu akatende katika maisha yake, kwamba Mungu Ana aliendelea kusali, aliendelea kumlilia Mwenyezi Mungu, hakukata tamaa hata kidogo.
Samahani Father.
Hiyo ndio inatakana tufanye, tuende. Hiyo ndio inatakana tufanye, kusali kila wakati bila kukata tamaa. Kusali kila wakati bila kukata tamaa. Ana aliendelea kusali. Ana aliendelea kumlilia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua, wakati Penina anamtukana Ana, Ana hakuacha kwenda kanisani, aliendelea kuenda. Na mi Penina na kushangaa kwa sababu wewe hujui huyu mtu ambaye unampiga vita anaambia nini Mwenyezi Mungu. Wewe unapoteza muda wako kumtukana, na yeye kila wakati anakuja kanisani. Kuna watu wanatutukana, kuna watu wanakutukana mimi na wewe, kuna watu wanakudharau. Unajua tena roho ya Penina ni roho ya madharau. Kuna watu wanakudharau kwamba huwezi pata chochote, huwezi fanya chochote, utapata kazi, utapata ndoa, utapata mtoto, utapata nini. Kuna watu wanakudharau hivi, wanasahau kwamba kuna Mungu ambaye hujibu maombi. Wanasahau kwamba kuna Mungu ambaye huyu Ana anaingia kanisani na kusali. Sasa Penina, wewe unapoteza wakati kuchokoza Ana na ila hali Ana yeye anasali, anatumia fursa yake, anatumia nafasi ambayo ako nayo ya kuingia kanisani na kusali. Anaingia anasali, anaingia anamwomba Mungu, na wewe unabaki nje kusumbua, unabaki nje kumtukana, unapoteza muda wako wa kusali, unaanza kutukanana na Ana. Jamani, tunapoingia kanisani kusali, haujui mwenzangu anasali nini, haujui mwenzako ako hapa anasali nini, haujui anaambia nini Mwenyezi Mungu. Acha kupoteza muda wako kwa kumtukana na kuangalia madhaifu yake. Wewe zama katika sala, Mungu aonaye katika moyo atakurehemu, atakukumbuka, atakukumbuka. Sasa hawa watu wawili, Ana anasali, Penina anapoteza wakati wake. Nguvu katika sala na nguvu katika sadaka. Kwa hivyo Penina aliendelea kusali na kutoa sadaka. Sio Penina, Ana. Ana aliendelea kusali na kutoa sadaka. Penina aliendelea kuchokoza mwenzake bila kufuatilia mambo ya Mungu zaidi. Yeye alirelax kwa mambo ya Mungu, alifikiria yeye amefika, alifikiria yeye kafika, alifikiria yeye kafika, alifikiria yeye kafanya nini? Kafika. Kwa vile Penina aliendelea kumtukana Ana, hili jambo lilimsumbua sana nani? Ana.
Sasa Ana alifanya nini? Ukiendelea kusoma hiyo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 11 unasikia hivi Hana, tuanze wa 10. Hana alikuwa na huzuni sana, na alipokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu akawa analia kwa uchungu, akaweka nadhiri akisema, E Mwenyezi Mungu wa majeshi, kama tu utayaangalia mateso yangu mimi mtumishi wako, ukanikumbuka mimi bila kunisahau mimi mtumishi wako, ukanijalia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume, nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyo awe wako maisha yake yote, wembe hautapita kichwani kamwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wembe hautapita kichwani mwake kamwe. Sasa Ana aligundua siri ingine, kuomba na nadhiri. Wakati wakina Penina wanapotutesa, tunawanyamazisha kwa kuomba na nadhiri. Omba na nadhiri, omba na sadaka yako, omba na nadhiri fulani kwake Mwenyezi Mungu. Mungu, ukinifanyia hili jambo nitakufanyia hivyo. Ukinifanyia hivi nitafanya hivi. Omba na nadhiri. Na kweli Ana alizama katika maombi na nadhiri yake ilifanya kazi. Ilifanya kazi namna gani? Endelea hiyo sura ya kwanza mstari wa 19. Kesho yake asubuhi Elkana na jamaa yake waliamka asubuhi na mapema, na baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu walirudi nyumbani Rama. Elkana akamjua mkewe Hana na Mwenyezi Mungu akamkumbuka. Hivyo Hana akapata mimba akajifungua mtoto wa kiume. Hana akamwita mtoto huyo Samueli, kwani alisema, nimemwomba kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimkumbuka. Kumbe ukiomba na nadhiri, Mungu anakukumbuka. Omba na nadhiri, Mungu afanye nini? Akukumbuke. Alafu Ana hakupoteza muda wake kujibishana na wakina Penina. Jamani, usipoteze muda wako mwana Padre Pio kujibishana na Penina. Wewe, tumsifu Yesu Kristo. Munisikie vizuri sana. Nyinyi wakina Ana, nisikizeni vizuri sana. Ni mimi na wewe. Kiwango chetu ni kikubwa sana. Hatuna wakati wa kutukana na wakina Penina. Kwa sababu Penina hawatambui kwamba kila ambacho kiko katika mikononi mwao ni baraka tu ya kutoka kwa Mungu. Hawajui. Huwezi kutumia baraka ambazo Mungu amekuwekea katika mikono zako kutukana nazo watu wengine. Zitapotea. Zitapotea na utakaa bila chochote katika mikononi mwako. Tunajifunza pia kwa Ana. Ana, ulijua usipoteze wakati na Penina, nenda kwa mtoa baraka. Alienda kwa Mungu direct. Alienda kwa Mungu mwenyewe direct. Sasa wakati mwingine tunapoteza muda tukigombana na kina Penina, nenda kwa Mungu, atamnyamazisha Penina. Atamnyamazisha Penina. Jiulize, wakati Ana alishika mimba, tumbo ikaanza kufura, unafikiria Penina aliongea tena? Alinyamaza kimya. Naomba Mungu akatende muujiza katika mkononi mwako utakaomnyamazisha Penina. Mungu na akatende muujiza mkubwa katika mkononi mwako, muujiza ambao utamnyamazisha nani? Penina.
Alipoona tumbo ya Ana imeanza kufura kufura, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, kamzaa mtoto. Ha! Ndio akajua kuna Mungu anayejibu maombi. Kwa hivyo roho ya Penina ipo, lazima tuinyamazishe, na nawaambia kinachonyamazisha roho ya Penina ni maombi na pia kwenda kwa Mungu direct. Usipoteze muda wako kupigana na kupambana na wakina Penina. Penina ni kitu kidogo sana. Okay, alitangulia kupata watoto. Watoto wake wako wapi? Watoto wa Penina wako wapi? Hakuna. Penina anasikika wapi? Hakuna. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, weka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu, msadiki Mwenyezi Mungu, mtumainie Mwenyezi Mungu. Unapomsadiki Mwenyezi Mungu, unapomtumainia Mwenyezi Mungu, utashangaa yale ambayo Mungu anaenda kufanyia katika maisha yako. Imani yako kwa Mwenyezi Mungu ikakufungulie njia. Usijiyumbishe hata kidogo. Wakina Penina wasikukosesha amani. Wewe unajua kule ambako Penina watoto nani amebariki Penina ni Mungu. Nenda kwa Mungu direct. Usisumbukane na kujibishana na kutukana na Penina. Akirusha mawe unarusha mawe, akikutukana na unamtukana. Watu watafikiria Mungu kwenye kiwango sawa. Wewe hauko kwenye kiwango cha Penina. Sisi ni watu ambao tumeinuliwa. Sema amina. Sisi tumeinuliwa, hatuko kwenye kiwango sawa na nani? Na Penina. Kiwango chetu ni tofauti. Kiwango chetu ni tofauti. Kwa hivyo sala, kuenda direct kwa Mungu, kuomba na nadhiri, kutopoteza wakati wako kutukanana na Penina. Akina Penina ni kuwa assume, kuwa ignore. Jua tu wako, hata usishughulike na mambo yao. Songa mbele. Hawatakosa kuongea, hawatachoka kuongea. Wewe mtumainie Mungu. Kwa hivyo naomba Mungu atupe nguvu. Tuko na wakina Penina wengi ambao tuko na wakina Penina wengi ambao wanatupiga vita, ambao wanatukana na kutufanyia vitu ambavyo sio mzuri. Kwa hivyo tuombe Mungu siku ya leo, wana Padre Pio, Mungu atuondolee roho ya kina Penina kati yetu, katika huduma, katika maisha, katika kazi, katika familia zetu, mahali pote tunatembea, akina Penina wako. Lakini watashangaa Samueli hivi atawanyamazisha, watajua kweli tunamtumikia Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha mazuri yake Mwenyezi Mungu, naitisha neema yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Nikianza kukataa na kuharibu nguvu za giza, nikianza kukataa na kuharibu vitu za kishetani, nikianza kukataa na kuharibu mambo ambayo haijatoka kwake Mwenyezi Mungu, vitu za kututesa sisi, vitu za kusumbua watoto wake Mwenyezi Mungu, ninaziarrest zote na kuzifungia chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Mungu, roho ya Penina imeinuka katika familia zetu, imeinuka katika mahali petu pa kazi. Wanatuchekelea kwamba hatuna, wanatuchekelea kwa sababu ya mapungufu yetu, hawajui kwamba baraka zinatoka kwako. Mungu, tunabisha katika mlango wako, kile ambacho wametuchekelea hatuna, naomba ukatupe. Kile ambacho wamesema hatuna, na kweli hatuna, naomba Mungu ukatupe na ukatupe kwa nguvu zaidi. Tunaomba na nadhiri, tunaenda kukutumikia we Mungu, tunaenda kukutumikia we Mungu. Katutetee, kaponye wagonjwa wetu, katupe kazi katika mikono, katuondolee mashambulizi, Katupe mema, mema mengi katika mikono zetu, katufungulie njia, miujiza mikubwa yako ikatendeka katika mikononi mwetu. Walisema hatutaweza, naomba tukaweze. Walisema hatutapata, naomba tukapate. Walituchekelea na kututusi kwamba hatuendi mahali popote. Mungu, naomba ukatuinue na ukatuweke kwenye viwango vikubwa sana. Tunanyamazisha roho ya Penina. Penina lazima anyamaze. Mimba ya Samueli, ya mtoto Samueli ilimnyamazisha Penina. Mungu, wewe ambaye unajibu maombi, naomba ukajibu ile ombi. Njia zinafunguka na miujiza mingi yake Mwenyezi Mungu inaendelea kutendeka. Roho ya Penina tunakumaliza kabisa, hautaendelea kututesa, hautaendelea kufanya maisha yetu ikuwe magumu. Mungu katutetee na katupiganie. Tunaomba hiyo roho ya Ana ikuwe ndani yetu, roho ya kumsadiki Mungu, ya kutokata tamaa, ya kuendelea kumtumainia Mungu kwamba Mungu atatenda. Huyu Mungu ambaye tunamsadiki, naomba aendelee kutuimarisha, aendelee kutujenga, aendelee kutufungulia njia. Damu takatifu Yesu Kristo ikatende mambo makubwa katika maisha yetu. Mungu tutetee na tupiganie. Usikubali wakina Penina waendelee kujipiga kifua kwetu kwamba wametuweza. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwake Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio. Majina zetu zifike kwenye altari yake Mwenyezi Mungu. Penina wametutesa kwa muda mrefu, ni wakati wetu wa kuwanyamazisha. Kupitia kwa maombezi ya Padre Pio, Mungu katunyamazishie wakina Penina wote. Mama Bikira Maria, tuombee. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, mbarikiwe, na tuombe kweli tuzime na kunyamazisha roho ya Penina kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, na wapenda, tuendelee kusali.